In Lugari sub-county in Kakamega County are investigating a case where a mother and her two children died after she set her house on fire, burning it to the ground following a domestic disagreement.
Following the incidents, one 11-year-old child escaped death by jumping out of the window when the fire started following disagreement between the lady in question and her husband. The family of the deceased, led by its spokesperson Stephen Okila, has said that a cloud of smoke was witnessed coming out their kin's house, and when they sought to establish the source of the fire, they were met by the 11-year-old boy who jumped out of the window to escape the fire. The mother who started the fire died in the inferno, despite efforts by family and neighbors to save her and her family.
So wakati tulikuja tukajaribu kuangalia nini chanzo ya moto, hatukujua, lakini nyumba ikawa imeshika moto kabisa na wakaungua wakiwa ndani.
So tulikimbia, nikaleta generator hapa, tukapiga maji ili tupoeshe nini hiyo moto. Wakati tulizima hiyo moto ndio tukakuta ya kwamba huyu mama na watoto wawili, ule mwingine mkubwa alikuwa ametoka ndani.
Boma imeteketezwa na bibi ya mjomba yangu ameungua kiasi kisichotambulika, pamoja na watoto wajukuu wangu wawili wote wameteketeza kiwango cha kuweza kutambulika.
Sijaelewa kilichomfanya msichana huyo afanye kitendo kama hiki, kwa sababu hata kuamkia jana nilipata ameniwish Happy New Year, tena akaniandikia tu vizuri, "Happy New Year, mama." Nikamjibu. Sikujua kwamba alikuwa ananiaga.
Having lost all of the victims, particularly the mother, it's difficult to conclude facts. So we only hear from those maybe who perceive there might have been a reason. But all this, they surround under social issues that we hope, with the guidance and the assistance of maybe the government.
The Lugari Area Police Chief Bernard Ngungu says that the deceased lady was spotted in Lugari Market arguing with her husband after she allegedly caught him cheating on her with another woman.
So hiyo bibi yake ni kama aliwafuata mpaka huko, kaenda akawapata na hiyo mwanamke akiwa bwana yake akiwa na sister wake na hiyo mwanamke rafiki yake. So hiyo bibi yake akakuwa ako na hasira, wakazozana hapo, lakini baadaye hiyo issues zao wakasort out na wakarudi nyumbani. Bwana akaelekea kwa maduka akaenda kuendelea na sherehe. Kumbe bibi pengine alikasirika kwa njia moja ama ingine, akajitayarisha kwa kitendo ile ilifanyika.
Ngungu has asked locals to explore alternative methods of solving domestic conflict to avoid similar calamities.
Ile kitu tunaomba wananchi, kama wako na issues, kama wako na domestic quarrels ama whatever kind of nature, ni mzuri kushauriana ama kuuliza mawaidha kuliko kuchukua kitu kama hiyo. Naona watoto innocent wameungua hapo ndani kwa bure, ambaye hawangependa, hawangetosha kukufa. Wangetafuta ushauri, waongee na wasuluhishe.
The bodies of the three persons are at the Webuye Hospital mortuary in Bungoma County. Waris Kimathi, Look Up TV.